Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha uongozi wa chama cha CCM cha Julius Nyerere huko Kibaha mkoani Pwani na kushauri kuongeza masomo zaidi na tofauti na ya uongozi na itikadi na pamoja na masuala ya maendeleo ili kukuza uchumi wa nchi zote washirika na kushirikisha vyama vingine kujifunza hapo, ikiwa ni mafunzo ya kuanzia miezi 3 hadi miaka 3. Rais Dr. Magufuli hakusita kutamba kwamba chama cha CCM na kwamba kitaendelea kutawala milele na hivyo wanachama wake wajiamini, huku akiwashukuru waanzilishi wa mchakato wa ujenzi huo na kutaka wakandarasi wamalize kwa wakati au mapema zaidi. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Tukio hili la kihistoria linafanyika sasa kwa umahiri mkubwa.
Ilikuwa ni hafla ya uwekwaji jiwe la msingi katika ujenzi wa chuo cha uongozi hapa Kibaha mkoani Pwani cha Chama cha Mapinduzi cha Mwalimu Julius Nyerere, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ndio amezindua basi, na nchi sita washiriki ambao wanashirikiana kujenga chuo hichi kwa shilingi zaidi ya bilioni 1 na itakamilika ndani ya miaka 2. Na vile vile akataka kwamba mbali na kutoa mafunzo ya itikadi na uenezi, vile vile mafunzo mengine ya maendeleo na uchumi yaweze kutolewa hapa ili watu wengi waweze kusoma. Lakini vile vile sio vyama hivyo sita tu vishiriki na marafiki waweze kusoma hapa, ila na vyama vingine viweze kuja hapa kwa ajili ya kupata elimu hiyo.
Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri, viongozi madhubuti wenye kufahamu miko yao na ambao wataielewa, wataisimamia na kuielimisha jamii kuhusu itikadi yetu. Tunataka chuo hiki kitusaidie, na hasa kwa kuzingatia kuwa vyama vyetu hivi vina misingi ya kiitikadi inayofanana, itikadi ya kimapinduzi yenye lengo la kuwakomboa wananchi hasa wanyonge na kuziletea maendeleo nchi zetu. Hivyo itakuwa rahisi kwa chuo hiki kutekeleza jukumu hilo. Lakini pia kuanzishwa kwa chuo hiki ambapo kunajumuisha vyama ambavyo vilishiriki katika harakati za ukombozi itakuwa ni kichocheo cha mwelekeo mwingine wa kushirikiana katika masuala ya kiuchumi na maendeleo ya kisiasa.
Lakini hakusita kukinadi chama hicho kwa wanachama wake.
Wanaohangaika watapata tabu sana siku zote. Chama hiki kipo na kitaendelea kuwepo na kitaendelea kuleta maendeleo kwa ajili ya Watanzania. Hakuna mbadala. Ni CCM, ni CCM mpaka milele. CCM oye! Kwa wananchi na wanachama na wapenda Chama cha Mapinduzi, tembeeni kifua mbele. Tumeamua kuleta Tanzania ya kisasa, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye mwelekeo, Tanzania inayoshirikiana na nchi zingine katika Afrika, Tanzania inayowapigania wananchi hasa wanyonge.
Chuo hicho ni mali ya vyama rafiki sita vya siasa vya kusini mwa Afrika, ambapo baadhi ya makatibu wakuu wakazungumzia umuhimu wa chuo hicho.
Mwalimu Nyerere hakutumia silaha ya mtutu kuongoza mapambano ya ukombozi wa taifa letu na ukombozi wa bara letu. Silaha yake ilikuwa nadharia na itikadi. Na ujenzi wa chuo hiki ni mfano kwamba tumedhamiria kuimarisha chama hiki kiwe chama ambacho kimejengeka kitaasisi na chenye uongozi madhubuti.
Dessa escola de liderança Júlio Nyerere, que hoje se lança pedra
Na shule hii ya Mwalimu Julius Nyerere ni chuo cha muhimu kabisa,
para a sua construção e pelo esforço até aqui desenvolvidos,
na tumekuja kushuhudia ufunguzi wa ujenzi wa chuo hiki.
com vista a assegurar a implantação deste Importante projeto para os nossos três partidos.
Mradi huu ni muhimu sana kwa vyama vyetu, kwa hiyo tumekuja hapa ili tuwe mashuhuda.
It is also very, very important to groom leaders at young age
Pia ni muhimu kuwafunza viongozi katika umri mdogo
to ensure availability of the talent and smooth succession within our ruling parties.
ili kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na vipaji na uendelevu wa madaraka ndani ya vyama vyetu tawala.
This is exactly what we are doing in SWAPO, and it is proven to be very successful.
Hichi ndicho tunachofanya katika chama cha SWAPO, na hii imeonekana kuwa na mafanikio makubwa.
Chuo hicho kimejengwa ikiwa ni mbadala wa chuo cha Kivukoni, ambapo eneo hilo ni moja ya mkoa ambao ulitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa nchi. Akamtaka basi na mkandarasi kuweza kukamilisha kwa wakati au hata kwa muda ambao ni wa pungufu zaidi wa miaka hiyo miwili ambayo alikuwa wamejipangia kujenga eneo hili la chuo hii cha uongozi cha CCM hapa Kibaha mkoani Pwani. Esther Bela Malisa, Azam News, Pwani.